De facto.
Shame on you de facto. Shame on you Orengo. Shame on you Siaya County.
Shame on you.
Sawa. Ni nini amefanya tangu nizaliwe mimi? Tangu nizaliwe mimi Jalango. Tangu nizaliwe. Amefanya nini? Amefanya nini? Mimi najituma kutoka asubuhi mpaka jioni. Lala njaa na watoto. Unalala njaa na familia yako. Spika, nataka kuach before ni contribute kwa bunge la wananchi Jacaranda Nairobi, tuwache kufuata matako ya mtu aliyo chini kama wewe. Sawa? Usifuate matako ya Jalango. Usifuate matako ya Umosa na Wawa. Usifuate matako ya huyu mtu anaitwa Orera Ward. Shemon. Sawa?
Tufuate ya nani?
Nataka nifanye hivi. Tufuate matako ya yule mtu atakutoa kwa zone 1, zone 2, akupeleke zone 3 juu hauna kazi. Nimejua hiyo muta post. Nimejua hiyo. You want. Nataka niseme hivi. I'm born 92. Sahi ukicalculate utapata niko na 31 and whichever. Sawa? Hiyo umri huyu mtu anaitwa Orengo James alikuwa kwa serikali.
Party leader.
Anajiita de facto.
De facto.
Shame on you de facto. Shame on you Orengo. Shame on you Siaya County.
Shame on you.
Sawa? Ni nini amefanya tangu nizaliwe mimi? Tangu nizaliwe mimi Jalango. Tangu nizaliwe. Amefanya nini? Amefanya nini? Mimi najituma kutoka asubuhi mpaka jioni.
Eh?
Si ni kweli?
Hapo sasa.
Nalisha familia, nalipa nyumba, najijenga nyumbani, nafanya everything I want in my life. Orengo James, Siaya County, not Kisumu, penye natoka, umefanya nini?
Bure.
Bure. Shame on you. Shit.
Umekunywa ya ngapi?
Orengo ndio alikimbiza Raila before 202.
Na mafiles.
Orengo James alikuja na party ile yake ya Wamunyoro, watu wa Central.
Huh?
Alikuja na party akakimbiza Raila mpaka ku wall. Shame on you Orengo.
Mpaka kwa mahindi.
Alafu leo Raila akikufa ulipewa hiyo fimbo na Kalonzo Musyoka, but Kalonzo has been a good friend ya Raila Odinga. Mimi siko hapa ya kutetea mtu kama huyu ama huyu, sawa, but niko hapa kusema ukweli. Kalonzo Musyoka alitoka hapa na ng'ombe 100, 100 calves, mpaka huko kwa Raila.
Na Orengo alitoa nini?
Orengo alienda mifuko tupu.
Done.
Yes!
Alienda kusangwenya.
Ukweli semwe. Alafu anapewa fimbo Okwajo, anakimbia kwa boma. Pi, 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 pi. Orengo, shame on you.
Shindwe katika
Shindwe. 202 nani huyu Pius Mwiru alisimama. Dedan Kimathi nani Abduba Dida alisimama, si ni kweli? Lazima tuongee ukweli. Wacha nishikwe kwangu hapa Soweto. Mimi naishi hapa Soweto. Wewe DCI usisumbuke. Kuja Soweto hapo kwa Chief Sulami. Nishike juu nimesema Orengo is a liar. Orengo is not a Luo. Orengo is a de facto kwa yeri yake.
De facto.
Sawa? Sawa.
Orengo sio Mjaluo, ni Mluhya kutoka huko boda. Leo tuko Kisii, watu wa Orengo ni wengi sana hapa bunge, si ni mko wengi?
Hakuna watu wa Orengo hapa.
Wako.
Hakuna.
Watu wa Orengo wako hapa, wale wanakotoka kwa bila yake ni Kibogoyo. Orengo, you have no room in Luos. Orengo, you have no room in Luos. Nakuambia hao wote Kidero ya Suba, Songa Songa, hiyo takataka ya mtu anaitwa Yesu Lawyer, huyo mapengo, bora sio Mjaluo au sio Wajaluo.
Yesu lawyer.
Au watu wote wanakuogopa, hawataki kukwambia Kijaluo ni nini. Mjaluo anasimama na Mjaluo mwenzake. Sasa tuko na siasa. Mimi siwezi sifu Mkalenjin, siwezi sifu Mkikuyu, siwezi sifu Mumeru na ni forget about Luos. We are in broad base. Orengo kuja with the nice strategy ya ku win the heart of Luos. Usifanye ni kutusi. Usifanye
Mutuzi.
Shame on him. Shame on him. Orengo ametupinga. Mr. Speaker, uko wapi?
Niko hapa.
Uko hapa. Orengo ametu.